Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena kwa wakati mwingine kuweza kupata mastori ya town na mastori ambayo yana make headline kupitia social network kama Facebook, Instagram na Twitter. Na leo uko na Mr Dragon, lakini siko peke yangu, niko na mwanangu.
Avogadro.
Yeah. Leo bana kwenye mastori ya town bado kumeendelea kunuka sana kule Instagram. Bana, Instagram kuna vitu ambavyo for sure sijajua kama uliweza kupata nafasi ya kuweza kuperuzi kupitia Instagram page.
Yes, of course, ni sehemu ambayo vitu vinazidi kuwa vingi zaidi, hasa hasa familia za macelebrities ambao kila siku wanakuja na vitu vipya kwa mashabiki wao, na ni vitu ambavyo wengi vinawavutia, japokuwa wapo wengine kwa upande mmoja au mwingine design fulani kama wanavimind kwamba inakuwaje inakuwa hivi, lakini yote kwa yote ni mambo burudani.
E bana, ishu ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kila siku imeendelea kuchukua sura mpya. Kuna kitu ambacho leo kimeonekana kwamba ni cha kitofauti sana kutoka kwa watu wa 254 ambao wamejaribu nao kuweza kutoa comment zao kuhusiana na mchongo mzima au zile story ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hichi kitu wewe kwako unakizungumziaje?
Of course ni jambo ambalo nadhani lilitegemewa kutokea kwa sababu tunafahamu kwamba Tanasha Donna kwao ni Kenya, alafu Diamond Platnumz kwao ni hapa TZ. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, wale mashabiki wa Tanasha Donna Oketch ambao wako pande za Kenya lazima watakuwa wanafurahishwa na pengine wangependa hiki ambacho kinatokea kiendelee kutokea kwa upande wao, kwa sababu ni jambo ambalo linawafurahisha wao.
Sasa bwana, unajua wanakuambiaga usimnyime mtu kauli, yani usimnyime mtu maneno. Na sisi hatutaki kuwanyima maneno mashabiki wetu wa Bongo Live TV, hasa mtu ambaye amebonyeza kile kibatani chekundu kwa ajili ya kuwa subscribe na kutani on notification ili kuweza kupata hiki kitu ambacho nakizungumza kubwa, hasa kupitia Instagram, ukurasa wa Instagram au Instagram page ni la msanii kutoka Kenya, mmoja kati ya msanii ambaye amewahi kufanya collab na wasanii wengi kutoka Usafini, namzungumzia Bahati.
Sawa kabisa.
Umeisikia hii issue?
Yeah, of course ni issue ambayo imemake headline kwa sababu kwa upande wa Kenya Bahati ni miongoni mwa wasanii wakubwa na ni watu ambao wanaonekana wapo karibu na familia ya Wasafi. Tumeona kwamba aliweza kufanya collab na Mbosso, lakini pia na Rayvanny. Kwa hiyo ni msanii ambaye kwa namna moja au nyingine ana mawasiliano ya karibu na management ya WCB Wasafi, ambapo ndiko anapatikana Simba. Sasa kupitia kwa wa Instagram bwana, ameonekana design fulani kama anatamani na angependa kuona Diamond Platnumz anamuoa Tanasha Donna.
We
Kitu ambacho watu wengi wamekitafsiri kama kulikoni tena, watu wameanza kuvuta kama design fulani hivi, wanaanza kuvutia pande kwenda Kenya.
Kenya. Okay. Kwa hiyo wewe unadhani kwamba Bahati yupo sahihi au kuna kitu amekikosea kidogo kutokana na namna ambavyo yeye amewakilisha hisia zake kwamba Tanasha Donna astahili kurudi Kenya, otherwise abaki Tanzania na aolewe na Diamond. Wewe unachukuliaje hizo?
Nadhani ni kitu ambacho kimekuwa kikitafsiriwa na watu wengi zaidi na wengi wakipenda kitu hicho kitokee, kwa sababu tumeona kwamba hata upande wa familia binafsi, kwa maana wa ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz, wengi wameonekana kupendezwa na kitendo cha Tanasha Donna Oketch kurejea nchini Tanzania na kuonekana yupo kwenye mahusiano ya karibu na Diamond Platnumz, huku wengi wakipenda sana kuona kwamba mahusiano hayo yanatoka sasa kwenye ile co-parenting, kwa maana kwamba mtu mzazi mwenzake na yanaenda kufikia mtu na mke, kwa sababu tumeona juzi kati hapa Zari the Boss Lady alikuja nchini, lakini pia mzazi mwingine kwa maana ya kwamba Hamisa Mobeto ambaye yupo nchini, ni watu ambao wapo karibu na familia Diamond Platnumz, lakini member wa familia design fulani hivi kama huwa hawaelewi sana ukilinganisha na ambavyo Tanasha Donna Oketch anaonekana kukubalika kwa upande wa familia Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa upande wa hawa wasanii wa Kenya na baadhi ya mashabiki wa Kenya ambao wanaona kabisa kwamba ipo haja na ulazima wa Diamond Platnumz kumuoa Tanasha Donna Oketch, pengine wapo sahihi kwa sababu design fulani kama wanaendana sana kwenye vitu vingi.
Mimi nawaza kitu kimoja na kutaka kujua ni upi utofauti wa mwitikio wa ujio wa Zari the Boss Lady pamoja na ujio wa huu wa Tanasha Donna.
Tofauti kubwa iliyopo ni kwamba Tanasha Donna Oketch toka amefika nchini na mapokezi ambayo yameonekana kuwa nayo, ule ukaribu ambao Diamond Platnumz ameonyesha kuwa naye ni tofauti sana na ukaribu alioonyesha Diamond Platnumz alipokuwa pamoja na Zari. Nadhani mtakumbuka kwamba Zari alipokuja nchini, Diamond Platnumz muda mwingi sana alispend na wanaye, kwa maana ya Princess Tiffah pamoja na Nillan. Japokuwa Zari kuwepo, lakini tunakumbuka events pekee ambayo Zari aliongoza na Diamond Platnumz ilikuwa ni event ambapo alienda kutembelea studio za WCB Wasafi, ambapo I mean za WCB kwa maana I mean studio za Wasafi, Wasafi Media kwa maana ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, ya ndipo aliongozana naye. Lakini tumeona hivi karibuni ujio wa Tanasha imekuwa tofauti, kwa sababu unaweza ukasema labda kwa sababu Zari hakuwa msanii, pengine ndo sababu Diamond Platnumz hakupata nafasi kwenda nayo kwenye mialiko mbalimbali aliyokuwa anaipata kipindi hicho, lakini Tanasha Donna ni msanii. Lakini kiuhalisia unaona hata ule ukaribu wanapokuwa sehemu za public baina ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha unakuwa ni mkubwa sana, tofauti na ilivyokuwa kwa Zari. Kwa unapata picha kabisa kwamba hata upande wa mahaba, design fulani unaona kabisa kama Diamond Platnumz bado ana mahaba na mapenzi mengi sana ya dhati kwa Tanasha Donna ukilinganisha na ilivyo kwa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo nadhani kuna namna moja au nyingine tutegemee lolote linaweza kutokea.
Bana. Lakini hilo halitoshi. Nilipokuwa najaribu kupita kwenye kurasa wa Instagram, nilikutana na peji moja, mimi niseme tu akaunti moja ya udaku. Ile akaunti ya udaku ilikuwa inasema kwamba uhakika wa Diamond kurudiana na Tanasha Donna ni 100%.
100.
Unaelewa vizuri, ni 100%.
100.
Sasa nikawa nimebaki na swali, labda taarifa hii kwako wewe ingekuwa ni ya kweli, iko confirmed, au mpaka sasa unaweza kuizungumzia katika mantiki ipi kama Donna Tanasha amerudiana na Diamond Platnumz?
Unajua ni kitu ambacho kina ukweli ndani yake asilimia kadhaa, lakini pia kinaweza kina doubt ndani yake kwa asilimia kadhaa. Tunashindwa kufikia mwafaka wa moja kwa moja kusema kwamba Diamond Platnumz karudia na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wao kama wao bado hawajalithibitisha hilo, ya kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz bado hajaweka wazi, pia Tanasha Donna Oketch naye bado hajaweka wazi hadharani kwamba amerudia na Diamond Platnumz, lakini tunasema kwamba unaweza kuwa kwamba yani kuna ile lugha ya picha kwamba unaweza kuwa huoni na wakisema, lakini kwa macho matendo yao yakaonyesha kile ambacho kinaelezwa.
Yeah, hajaliweka hadharani.
Lakini mnapotunakumbuka Diamond Platnumz alisema kwamba masuala ya kudate sasa hivi kastafu, amechoka, yupo single, na ikitokea tukisikia alisema hivyo kwamba ikitokea tukisikia yupo kwenye mahusiano basi tutegemee ndoa moja kwa moja. Kwa hiyo kama hii hali na ukaribu ambao unaonekana upo yeye baina ya Tanasha Donna Oketch, ikithibitika kwamba ni mahusiano yamerudi tena, basi utarajie ndoa, kwa sababu ni maelezo yake alisema kabisa kwamba yani sehemu yote ile atakapoonekana akaanza mahusiano na mwanamke yeyote yule na ikathibitika hivyo, basi tujue kabisa moja kwa moja itakuwa ni ndoa.
Lakini hii sio mara ya kwanza ya Diamond Platnumz kutangaza ndoa. Unajua, nikikumbuka kipindi cha nyuma pia alikuwa amewahi kuahidi kwamba atafunga ndoa na Zari the Boss Lady, baby mama wake wa watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini leo tena inakuja story kama ambavyo yeye anajaribu kuitengeneza. Sasa mimi nahisi hizi ni kiki au ni kwamba Diamond kweli ana dhamira ya kuoa au kuwa na mwanamke wa kuweza kuishi naye ndani wakiwa kama mke na mume. Mimi sijaelewa, labda wewe una mtizamo gani?
Unadhani kwa uhalisia ukija kwenye maisha ya kawaida, nadhani ni wakati sahihi sasa wa Diamond Platnumz kuanza kufikiria zaidi ndoa kuliko kufikiria kuwa na mahusiano, kwa sababu kitu kikubwa ambacho wengi wanahitaji, I mean watu wengi wanahitaji kuwa nacho huwa ni kuwa na familia. Ukizingatia sasa hivi Diamond Platnumz majukumu yameshatoka kwenye kuwa tu msanii, bali sasa hivi ni CEO. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ili kwa mfano ile asubuhi unavyoamka, tumeona jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost ile WhatsApp status ikaonyesha kwamba ametoka zake ndani, yuko smart. Sasa unahitaji mtu kuwa karibu na wewe ambao yupo siku zote kwa ajili ya kuandaa kama CEO.
Kwa hiyo ile ya Bahati ni big yes or big no kwamba Diamond anapaswa kumuoa Tanasha.
Kwa ya sasa mimi kama mimi siwezi kutoa comments ya kwamba nijifunge upande wetu, lakini naamini mpenzi mtazamaji ambaye atusikiliza hapa anaweza akatoa maoni yake kuhusiana hiki, anadhani kwamba kipi sahihi.
Okay. Yeah.
Je, anatamani amuone Diamond Platnumz akimuoa Tanasha Donna Oketch na kurejea nchini Kenya akiwa kama ni mme wa Tanasha Donna Oketch, au Iendelee hivi hivyo kubaki kama mzazi mwenza.
Platnumz. Yeah.
Nadhani tumwachie nafasi zaidi mtazamaji ili aweze kutoa maoni yake.
Kwa mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, dondosha comment yako kupitia ukurasa wetu hapo chini, kupitia page yetu, ukurasa wetu wa YouTube chini, dondosha comment yako kama unataka Tanasha Donna awe mke Diamond Platnumz au la. Lakini pia usisahau kubonyeza kialama chekundu ambacho kinakuonyesha kusubscribe, na pia kubonyeza kengele ambayo iko pembeni kwa ajili ya kuturn on notification.